So pia wakati unanunua simu hizi ambazo ni mpya non active, unatakiwa pia ujiulize simu wanakupa benefit gani? Yes bana, mambo vipi? Mtu wa simu kali hapa. Sasa leo podcast ya leo nimeandaa pointi chache sana. Kama unataka kununua simu, kama unataka kununua iPhone, unataka kununua Samsung, unataka kununua Google Pixel, kuna vitu vichache sana kabla hujanunua simu unatakiwa uwe una consider na kuviangalia. Kama simu yako ni mpya, simu yako labda ni used, simu yako labda yes ni second hand au ni refurbished. Manake kuna simu used za aina mbili. Kuna simu used ambayo mtu alinunua non active akatumia kidogo then akaamua kuirudisha sokoni, si tukawa nayo then tukaamua kuiuza. Au unaweza ukanunua refurbished, ni simu ambazo zilikuwa na fault kidogo zikarudishwa zikafanyiwa maintenance, labda kama bodi iliharibika, labda kama kioo kiliharibika, labda kama betri iliharibika ikashuka sana. Hizo tunaziita refurbished, zinawekwa kwenye condition ambayo ni clean sana. Sometimes refurbished zinakuwa packed kwenye mabox kuendana na quality na ubora wa ile simu. Kila kitu labda kama ni genuine zinakuwa kwenye grade A, then kuna grade B, kuna grade C na mpaka kuna grade ya mwisho ambayo simu inakuwa parts zake sizo original lakini ziko kwenye mabox. Hizo ni refurbished. Alafu pia kuna used ambazo mtu alitumia, alinunua mpya ikiwa non active akaileta sokoni, sisi tukampa labda simu nyingine akafanya top up. Ile simu tunaitem kama used lakini ni original kwa sababu unakuta haijawahi kusuffer damage yoyote, inakuwa kwenye clean condition baada ya kukagua na kufanya chochote. So kabla hujanunua simu kuna vitu vya muhimu sana vya kuzingatia wakati unanunua simu. Labda kitu cha kwanza tukasema betri. Unajua kama iPhone simu zake zinakuwa zinaonyesha battery health. Unakuta battery health ni 70 au 80, kwa sababu ikifika 79 betri inaandika service. Manake simu ikiandika battery service inatakiwa ibadilishwe. Na iPhone yoyote ikibadilishwa betri itakuwa inaandika betri imebadilishwa, unknown part. Unajua kabisa betri imebadilishwa. Lakini kama betri haijabadilishwa, kwenye sehemu pa betri panabaki pale pale na battery health inasoma kama ni 90, ni 95, ni 80 au ni 70, itakuwa imeandika service. Na kitu kingine cha muhimu sana wakati unanunua simu, unatakiwa uzingatie kioo. Kioo cha simu kilishawahi kubadilishwa, bodi ya simu ilishawahi kubadilishwa, simu ilishabadilishwa chochote. Hakikisha unaponunua simu yako ambayo ni used ilishabadilishwa chochote au bado haijabadilishwa chochote, ni clean. Wewe unatakiwa ujue kabla hujanunua simu yoyote. Na kitu kingine pia, kabla hujanunua simu unatakiwa ufahamu kuwa ni refurb, ni used ya mtu alikuwa anatumia, alinunua na active au ni mpya. Mfano sisi simu zetu hizi ni 17 Pro Max, ni brand new kabisa, na simu zetu zinakuja na warranty ya kioo. So pia wakati unanunua simu hizi ambazo ni mpya non active, unatakiwa pia ujiulize simu wanakupa benefit gani. Simu zetu benefit ambayo unapata zinakuwa na warranty ya kioo na full warranty kwa miaka 2. Maana yake ndani ya miezi 24 inakuwa covered na warranty. So chochote kitakachotokea ndani ya miezi 24, maana yake ni miaka 2, unakuwa sorted out, unakuwa covered. Lakini miezi 6 ya mwanzo ndani ya ile miaka 2, miezi 6 ya mwanzo ukivunja kioo, sisi tunakuwa tunakubadilishia bure kabisa. Hizi ni 17 ambazo zinakuwa na option ya SIM card. Sasa wewe utachagua ununue simu ambayo ina option ya SIM card au ni eSIM tu au ni zote kwa pamoja, kwa sababu hii SIM card, option ya SIM card unapata option ya SIM card na unapata option ya eSIM. Lakini ukinunua simu ambazo zina eSIM tu huwezi kupata option ya SIM card. Zote hizo zinakuwa ni electronic SIM card, lakini hizi ni physical SIM card plus electronic SIM card. Hizi zote ziko ankoztech. Sisi tunataka kila siku tuwashushie madini ambayo ukikaa na ukiwaza kabla hujaenda kununua simu yoyote unakuwa unaelewa ni nini unaenda kufanya sokoni. Karibu sana ankoztech, sisi tunazingatia ubora, quality is a must, not an option. Ciao.